Amen.
Yesu ni suluhisho la matatizo yote. Na tutasoma Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, na tutarudia rudia mara nyingi katika mstari huo. Neno la Bwana linasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nitarudia tena Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neno lako la uzima. Sante kwa maana umependa kanisa lako tusikie tena maneno haya. Ninaomba Bwana ukayatie mafuta yako ili yakawe yenye kufaa katika maisha ya imani, katika maisha ya kiroho na katika maisha yetu ya kimwili. Baba, ninajua utatenda jambo siku ya leo kwa kila mmoja anayesikia maneno haya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaomba, sema amen. Sema tena amen. Kusudi la Mungu la kufanya uumbaji ni kutaka kuona viumbe wake ama uumbaji wake unakaa katika hali ya usalama. Hebu sema usalama. Ndio kusudi la Mungu. Tunapozungumzia usalama tunamaanisha amani. Tunapozungumzia usalama tunazungumzia afya. Tunapozungumzia usalama tunazungumzia furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema amani.
Amani.
Ndiyo, tunapozungumza habari ya usalama tunazungumza habari ya amani. Tungetumia neno la Kiebrania tungesema shalom. Hebu sema shalom.
Shalom.
Sema tena shalom.
Shalom.
Lakini tunapozungumzia usalama huu tunazungumza habari ya afya. Wengine wanapenda kusema afya njema, lakini tukisema afya tunazungumza juu ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumza habari ya uzima. Tunazungumza habari ya uzima katika roho ya mwanadamu, lakini katika mwili wa mwanadamu. Lakini afya ya kwanza ambayo Mungu anaitegemea ama ameiwekeza ni katika roho yako.
Amen.
Alafu na ile afya inasababisha afya katika mwili. Kwa hiyo uzima wa ndani unatengeneza uzima wa nje. Kwa hiyo afya ya ndani inatengeneza afya ya nje. Kama ndani ni kubovu, kama ndani kumeharibika, na nje kutaharibika. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tunapozungumzia furaha sasa, tunazungumzia zao. Hebu sema zao.
Zao.
Zao la amani, zao la afya, lakini ni zao la kuridhika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Furaha. Kuna wengine wanafikiri pesa inaleta furaha. Kuna watu wana mapesa na hawana nini? Hawana furaha. Hawana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu kwamba mwanadamu aishi katika usalama, na si mwanadamu tu, lakini uumbaji wake wote. Mstari tuliosoma, Yesu anazungumza nasi, anasema mwivi haji ila aibe, ila aharibu, ila achinje.
Lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima alafu wawe nao tele. Anapozungumza habari ya mwizi au mwivi, anazungumza habari ya kiumbe fulani ambaye wakati fulani alikuwa na utukufu kwa sababu alikuwa yuko karibu na Mungu, kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini kwa sababu ya moyo wake mbaya akaharibika, akawa adui wa Mungu. Na huyo tunamuita Shetani, tunamuita Ibilisi. Na Yesu anatumia jina lingine, anamuita mwizi. Hebu sema mwizi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usisahau Yesu ni suluhisho la matatizo yote. Sasa tunaona mpango wa Mungu ni kutengeneza. Mpango wa Mungu ni kutaka uishi kwa furaha, kwa amani na kwa afya. Lakini mpango wa shetani ni kinyume na mpango wa Mungu. Mpango wa shetani ni kuharibu yale ambayo Mungu ameyatengeneza. Mpango wa shetani ni kuvunja vile ambavyo Mungu amevijenga. Mpango wa shetani ni kuharibu. Mpango wa shetani ni kuiba. Mpango wa shetani ni kuwakata watu kutoka kwenye muunganiko na Mungu. Lakini Jumapili ya leo tunalo suluhisho.
Amen.
Yesu anatangaza, anasema kama mwizi anapokuja kazi yake ni kuharibu. Kama mwizi anapokuja kazi yake ni kuua. Mimi nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sema amen. Yesu anapoingia anasababisha uzima mahali ambako palikuwa pamekufa.
Amen.
Yesu anapoingia anasababisha utengamao mahali ambapo palikuwa pamebomoka. Yesu anapoingia usalama unaingia. Sema amen. Sema tena amen, kanisa la Bwana. Sema tena amen, kanisa la Bwana. Sasa jambo baya ni kwamba mwanadamu kana kwamba hajui mpango wa Mungu kwake. Mwanadamu ni kama hajui kusudi la Mungu kumuumba. Na leo matatizo yanamwandama mwanadamu, shida na magonjwa, vita, magomvi, chuki, ubinafsi. Lakini tunapofuatilia kwa ndani tunakuta ni kazi ambayo shetani ameitengeneza kwa mwanadamu, na kazi hii inamletea mwanadamu sasa matokeo mabaya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Isaya nabii katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6 anaizungumzia hali mbaya ya mwanadamu, na anaonesha hali hii mbaya imesababishwa na kitu kimoja kinachoitwa dhambi. Hebu sema dhambi.
Dhambi.
Isaya anamwangalia mwanadamu katika jicho la kiroho na anasema hivi, hebu sikiliza haya maneno katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 4 mpaka wa 6, lakini nitasoma mimi kuanzia mstari wa 5. Anasema, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwa, hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali ni jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Bwana Yesu atusaidie.
Bwana Yesu atusaidie. Tunaposoma maneno haya, Isaya anamuona mwanadamu ni mgonjwa kuanzia utosi wa kichwa chake mpaka nyayo za miguu yake, kuanzia nje ya mwili mpaka ndani ya mwili wake. Na anasema na bado mnataka kupigwa. Hebu mwambie mwenzio, na bado unataka kupigwa. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya maovu. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, haya magonjwa, haya maumivu, haya mateso ni zao la dhambi.